So sasa si mnajua hikyo kidrum venye kinalianga mbu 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 mbu. Sasa na yeye simba akiwa kwake, fisi akiwa kwake, anasikia sungura amepiga bibi yake, sungura amepiga bibi yake. Kumbe sungura ni ujanja tu anatumia pale.
Gundua.
Kumbe sungura alikuwa ananicheza, alikuwa anagojea mimi nipige bibi yangu, lakini yeye hakupiga bibi yake. So ikawa ni nini? Ni ile mchezo sasa ya paka. Hata kijana anaambia mwenzake, mimi wangu hata huwa simwachii pesa, mimi wangu hata huwa simshukishi nywele, mimi wangu hata hawezi nikalia.
Na panya.
Na saa hizo mwenye anasema maybe hata ni yeye alikuwa amepika chai asubuhi kwake.
Wacheni niwaambie.
Unajua hiyo urafiki ilienda wapi? Kupigana vita ya mwili. Kwa sasa alianza kunitafuta na vitu zangu. Akisikia nimepatia neighbor karai, anakuja. Hebu nipatie ile karai ya Suzie. Hello, good morning, my queens, my kings. Si niliwaambia tunapelekana sasa. Sitaki kunyamaza. Unajua kuna wengine tu waliboeka, venye tu wanatukosa tu, anasema hao tu alikuwa anakuja tu kutuletea kitu ambayo ni ya muda, haikuwa ya muda. Tunaendelea na tunaenda far pamoja na nyinyi, muamini hivyo. So nimewasalimia sana asubuhi, hope mko poa. Hi. Hata mi niko poa, nimeamka vizuri. Tulikuwa na nyinyi jana na pia leo nimesema lazima niwagotee, sinyamazi sasa. Sasa muambie wenye walikuwa wamepotea, we are back. Na tumekuja ile fully, tumekuja na ile nguvu yote sasa. Unaonanga venye sasa gari inatokanga tu kwa kamlima tu, ikienda tu kuanza tu kamteremko, inaenda na spidi yote, inaachiliwa mafuta, inaenda tu, inaenda tu, karibu upate sasa imeanguka huko kwa mitaro. Sasa tuko hivyo, tumejaajaa. Na niliwaambia nataka tu, please, I beg you, nataka hizo comment zenyu, nataka venye mniambie, mnielekeze venye mnataka tuendelee, venye mnataka ikue. Ni kwa sababu niliwaambia siwezi peke yangu, mmekuwa my directors. Hii kazi niliwaambia sifanyi peke yangu, nyinyi ni wangu na mimi pia ni wenyu, mjue hivyo. Kwa hivyo ukikaa mahali huko, kama wewe ni fano wangu, ujuange kuna mtoto unalea mahali na huyo mtoto ni Suzie. So through your comment, through your sharing, through your following, liking, hizo zote ninawaangalia sana, ninawaangalia sana. So huu mwaka sitaki tuboeke, na ndio niliwaambia jana, nataka at least mniambie venye mnataka tufanye. So maybe unaweza kuwa uko na kitu, niliwaambia hii ni platform ya kila mtu. Maybe kuna kitu nataka tushare, umepitia, unaweza kuweka huyo mtu mwingine nguvu. Si lazima ikuwe ati ni mashida tu tunaleta hapa, but kuna hizo challenges watu wanapitia kwa life. Na wacheni niwaambie challenges ziko mingi sana. Maybe kuna mtu alipitia kitu tu akasikia sasa ameanguka na amefika mwisho na hawezi endelea tena. Na unaweza kuwa maybe ulipitia hata kitu ngumu na ukaweza tu kusimama pole pole, pole pole tu na ukapata umesimama tena. Na unaweza kuwa msaada sana kwa huyo mtu mwingine. So hizo mambo nataka tutiane nguvu. Ni kwa sababu by the way maisha mahali imefika. Si mnaona hata depression vile siku hizi tunaambiwa it is real, and for sure it is real. Kwa sababu kuna watu wanapitia challenges, maybe unashindwa utashare na nani, na watu wamekuwa na uoga kwa sababu yule rafiki unafikiria maybe utashare na yeye akusaidie, unapata huyo rafiki ni ile huwa tunaambiwa na Mswahili ati kikulacho kinguoni mwako. Na wacheni niwaambie, kuna watu venye mnasikianga tukiambiwa kuna watu na viatu. So nilikuwa nataka kwanza tushare, ikuwe sasa leo ni kama hiyo story sharing kidogo tu, nianze tu na yangu, ni kwa sababu kuna ile kitu unaweza pitia na rafiki ambaye unamwamini sana, ama maybe umemuenzi. Venye huwa ninawaambia huwa ninawapenda na pia huwa ninawaenzi. Huyo mtu hakosi, hata kama sahi maybe hakuna, cause maybe ulipatana na wao wakakudisappoint.
But akukosi huyo rafiki, maybe ulikuwa umemuenzi sana, ama hata saa hii kuna huyo rafiki umemuenzi sana, but ukijaribu kumuondokea unasikia hauwezi muondokea. Lakini huyo rafiki maybe amekuwa ni yule mtu ambaye ni wa kucheka na kuchuna. Si mnajua kuna watu wanakuanga hivyo, anacheka but in another way anachuna na huku chini, so anaweza lia na wewe na pia akuchekelee. Kwa upande mwingine analia na wewe lakini anafanya nini? Anakuchekelea. Si mnakumbuka kama kale kahadithi tulikuwa tunapewa tukiwa, I think hata mimi nilianza kukasikia nikiwa nursery school, tule tutoto tudogo tulikuwa tunaambiwa mambo ya sungura na fisi. Ni sungura na fisi? I think ni kitu kama hiyo. Venye sasa alikuwa na rafiki yake, huyo rafiki wanaambiana sasa, kwa sababu tumekuwa marafiki sana, leo twende tupige mabibi zetu. Na wanasikizana hivyo, leo ni lazima walie, leo ni lazima tuwatende kitu. Na wanakubaliana hivyo. Na katika hali ile ya kukubaliana, sasa sungura alikuwa mjanja. Si mnajua tu venye tunasomanga tunaambianga sungura ni mjanja. Sungura alikuwa mjanja sana. So katika hali ile ya ujanja akajua, oh, mimi nienda nikapiga tu bibi yangu hivyo bure. Oh, mi siwezi kubali. Fisi na yeye na ujinga wake na ule ukorofi, ndio huyo akaenda akashika bibi, akapiga bibi, akapiga bibi. By the way, kuna walimu wengine walikuwa wanatuambia alimpiga mpaka akamuua, na kuna wengine pia wanatuambianga, sasa sijuangi ukweli wa hiyo story, alimpiga akampiga mpaka akakuwa kiwete, mpaka akashindwa kuamka hivyo. But sungura sasa akajua, oh, mimi bibi yangu ninayempenda, oh, hiyo ni yako fisi. Akaenda akachukua drum. Unajua zile drum zile za kigosho, zile za wakorino, zile ndudu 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 hizo. Hey, sungura akaenda akachukua hiyo drum akaanza kupiga. Sasa akapanga na bibi yake, akamwambia nikipiga tu nduku unalia, nikipiga nduku unapiga nduru, nikipiga nduku unapiga mayowe, kila mtu aamini nafanya nini, ninakupiga. So sasa si mnajua hikyo kidrum venye kinalianga bu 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 bu. Sasa na yeye simba akiwa kwake, fisi akiwa kwake, anasikia sungura amepiga bibi yake, sungura amepiga bibi yake. Kumbe sungura ni ujanja tu anatumia pale. So fisi anaongezea ile sasa nguvu ya kupiga bibi yake, anaongezea, anaongezea, anapiga bibi yake vizuri. Lakini sungura wapi? Sungura tu alikuwa anapiga drum, na yeye bibi ndio huyo anajifanya amepigwa, anajifanya amepigwa mpaka sasa amezirahi, analala pale. But si fisi alikuja kugundua kumbe sungura alikuwa ananicheza. Alikuwa anagojea mimi nipige bibi yangu, lakini yeye hakupiga bibi yake. So ikawa ni nini? Ni ile mchezo sasa ya paka na panya. Na haikuangi poa hiyo. Sijui kama umewahi lisha paka kwako na kuna panya kwa nyumba. Sijui venye unajuanga. Maybe we hujapitia mambo kama hiyo, lakini sisi wengine hata tumelelewa kwa slums, na siwadanganyi, kwa slums. Mahali unapata unapitana hivi, unapitana hivi na panya. So zile sasa ikakuwa sasa katikati ya fisi na sungura sasa ni hiyo. Fisi akiona sungura mahali, kwa sababu sasa alichezwa na anataka kulipisha kizazi, kwa alisema mahali popote tutapatana, apata mea nyasi. So ikawa sasa sungura akiona tu fisi mbele hivi, anaenda tu anaingia kwa shimo tu, na mnajua tu ni kadogo tu katatoshea tu kwa shimo ndogo hivi. Kitambo fisi ichimbe, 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 sasa ati ndio imfikie, ashatokea pande ile ingine. So si kuna marafiki kama hao kwa maisha yetu? Sijui kama wewe umewahi pitia mambo kama hizo. Sijui sasa umelia machozi ngapi kwa sababu ya marafiki kama hao. Sijui umeumia kiasi gani kwa sababu ya kuamini hao marafiki ambao wanakaa kama sungura na fisi, wanadanganyiliana, wanadanganyiliana. Maybe uko tu pale, wewe tu ni meana. Sasa ile si mnasikianga tu ile peer pressure. Si mnaona sasa kama hao vijana wetu wadogo na wasichana wadogo wanapata sasa mabibi zao.
Unapata sasa wameenda kwa klabu, wamekunywa, sasa ati ni kuelimishana, na saa hizo ni kudanganyana. Wao tu wenyewe wanafikiria ni kuelimishana, but kama wewe umepitia challenges, unajua tu hawa watu hawataenda far. Unapata kijana anaambia mwenzake, mimi wangu hata huwa simwachii pesa, mimi wangu hata huwa simshukishi nywele, mimi wangu hata hawezi nikalia. Na saa hizo mwenye anasema maybe hata ni yeye alikuwa amepika chai asubuhi kwake. So na wewe pale unapenda bibi yako, but una feel as if ni kama kuna kitu ambayo unafanya ile out of, unaona? Kwa sababu maybe wewe ni yule kijana wa kuangalia familia, lakini huyu anataka kukupotosha ni kwa sababu anaona unakaa vizuri na rafiki yako. So atajaribu njia zozote zile za ku make sure ya kwamba amekuondoanisha na familia yako, ule upendo mnapendana na wao amewatenganisha. The same to ladies. Unapata sasa kuna yule mwanamke ako pale kwa sababu ya kwanza sisi ladies, wanawake, na mimi ni mwanamke, kwa sababu kuna wakati nilikuwa hata mimi na rafiki kama huyo. Ni yule mtu sasa anataka kukuja kwako mpaka saa zile bwana yako ako. Saa hizo sasa ndio sasa moshene. In fact, I'm sorry to say this kwa kamera, but hiyo story imenikumbusha huyo mama alikuwa ametoroka kwa mzee wake. So alipotoroka kwa mzee wake, kumbe alipokuwa anakuja kwangu hafurahii venye maybe tulikuwa tunakaa. Sasa huwezi gundua once, but zile mambo unaona ndizo zinakujanga kukuonyesha ya kwamba ai, huyu mtu nashindwa kama ni rafiki tu. So mwanamke alikuwa sasa anakuja, na nimesema I'm sorry to say this before camera na nikiwa on, lakini tumesema tunaelimishana, ndio at least ukipiga hatua ama steps, kuna zile mambo zimekuwa zikikurudisha nyuma na maybe huelewi ama hujui, but ujaribu tu kuziepuka. Kuna wale marafiki wamekuwa tu ni marafiki wa kukurudisha nyuma na maybe wewe hujui, wewe unaona tu ni rafiki wa ukweli. So yule mama ikakuwa anakuja kwangu, wakati anakuja anapata sasa maybe anapiga tu hodi hivi, si ameona viatu maybe kwa mlango. Kwani mzee yuko? Ninamwambia amekuja tu ndio amesema apumzike. He, mama, wacheni niwaambie. Anaanza story. Si nimwambie sasa yeye alikuwa amekosana na bwana yake. Anaanza story sasa. Hao wanaume hata wanakuanga mashetani. Anatumia mpaka ile jina ya zile, mnajua ile ya miguu nne, unajua kuna watu wengine wanapenda sana kuitumia, wanakuanga hizo mado, simalizii hiyo but umenishika venye nimesema, hata wananga vichwa mzuri, ni matakataka. So anapeana story, anapeana story, anapeana story karibu nusu saa. Wewe umemsikiza tu kwa sababu unajua mzee ako pale na hajalala. Sasa unashindwa kwa zile rafiki yako utamwambia nini? Bado tu wewe sasa uko pale ndio unajaribu kujenga jenga boma yako. Mwanamke anaharibu, anaharibu, anaharibu. Alafu sasa amekunywa chai, amekula na watoto wake wametoka wameenda. Ameachia nani shida? Immediately tu ametoka kwa mlango hivi, ndio hiyo mzee anaamka. Anakuuliza, oh, hao ndio marafiki ulichagua kukua na wao? Sasa unashindwa utamwambia aje? Cause huyu mtu story anda anakupatia hakuna hata ile sasa hata moja we ume entertain, but alikuwa pale anapeana tu story ndio aharibu, lakini wewe haujagundua kwa mind yako. So mzee anakuambia sasa, kama hamtaachana na yeye, upange nguo zako uende ukakae kwake. If not so, umwambie kwa huu mlango asiwahi ingia. Sasa uko katika hiyo situation, ni rafiki yako na huyu ni bwana yako, hutaki kuharibu kwako na pia unajali urafiki wako, but unakuja kurealize huyu si rafiki wa ukweli. Huyu rafiki mahali ananielekeza ni kwa shimo, but kitambo ifike ati ume make decision, huyu mtu anakuanga amekugharimu mahali pakubwa sana kwa kupoteza ambacho ni chako. So inafika mahali mzee, ikafika sasa mahali nawaambia through, nawaelezea through experience. Ikafika mahali sasa mzee akaniambia kama hauwezi kumwambia atoke kwa hii boma ama asirudi kukuja, sasa mimi mwenyewe nitamface. Sasa angalia sasa, mzee ni ana face rafiki yako kumwambia usiwe unakuja huku kwangu, lakini kwa sababu mzee maybe ako na ule ujanja, anaona huyu mwanamke ni kukuharibia na kuharibia boma, but maybe we hauoni hivyo, umeendelea tu kushikilia, umeendelea tu kushikilia, anasoka sasa na uamuzi wake.
So hutaki kupoteza rafiki, hutaki kupoteza mzee, uko tu sasa pale katikati. Na wengi wetu hapo ndipo tulipo saa hii. Unashindwa ukiachilia hii, ukiachilia hii, maybe imekuwa mzigo mkubwa, maybe ni rafiki. Unashindwa nikimwachilia itakuwa aje? Unaona ni kama hauwezi bila yeye. But wacheni niwaambie, kuna mzee mmoja alikuwa anatuhubiria kitambo, alikuwa anatuambia ni lazima yule mtu tunaambiango, yule mtu alikuwa amekimbia, amekimbia, sasa anashindwa mahali pa kutorokea. Mahali alifika sasa ni kwa shimo, akasikia ni kama sasa anaenda kuanguka kwa shimo tu once, na katika hali ya ile ya kwenda tu kuanguka akashikilia nyasi hivi. Sasa alikuwa anaomba Mungu akiwa pale, ile ni shimo huko, iko huko chini kabisa, na unaona hata kuna maji kule sasa ndani ya shimo. Na sasa kupaa juu, hujui utapaa namna gani, hujui utatoka kwa hii shimo aje, ndio sasa utoke. So si umejishikilia ile nyasi, unasikia ile nyasi umeshikilia itaenda sasa kung'oka. Iking'oka ndio wewe kwa shimo. Ukijaribu tu ung'ang'ane tu nayo hivi pia itang'oka. Hujui sasa uko wapi, hujui ufanye nini. But akasikia tu kasauti kanamwambia, kasauti kadogo tu kanyororo, achilia nyasi nikuokoe, achilia nyasi nikuokoe. Anamuuliza, unaona already ameomba Mungu, Mungu nisaidie tu, Mungu nisaidie tu. Anasikia kasauti kanamwambia achilia nyasi nikuokoe. But anauliza Mungu, na sasa nikiachilia hii nyasi si nitaanguka kwa shimo? Lakini si Mungu anasemanga huwa anatubeba hivi. Maybe tu angemwekea godoro ama amtumie tu malaika tu, aachilie tu hivi, akuje tu amuinue mara moja, ama maybe anguke kwa shimo na watu wakuje tu amuokoe, hatapata shida hata akiwa kwa shimo. Lakini akashindwa, akasikia hapana, wewe Mungu unanipoteza wewe. So hapo ndio wewe umeshikilia. Hii ni boma yako. Hawa ni marafiki wamekuzungukia. Kila siku wanakupigia simu. Si tuende tukule kawimbo kidogo, si tuende tukunywe kapombe kidogo, si tuende raha, raha mingi mingi. Unataka boma, unataka marafiki, unashindwa ni gani utaachilia. Unaona, nikiachilia marafiki, hizi raha zote sitazipata. Nikiachilia mzee, pia nitabomoa boma yangu. So we uko pale tu umejishikilia nyasi, unaomba tu Mungu, Mungu nisaidie, lakini nakwambia achilia nyasi, achilia marafiki, Mungu atakupatia marafiki wa maana, kwa sababu boma yako ni ya muhimu sana. So nirudi pale niwaambie sasa, mi ilibidi niambie mzee sasa, fanya kama mzee sasa wa boma, na haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, it was painful. Na wacheni niwaambie, mzee alisikia yule mama sasa ameingia kwa gate, ndio huyo na watoto alikuwa sasa anakuja na watoto wake, wanaambiana, wanaambiana. Nizimie hiyo simu cameraman kidogo tu, ifinye tu hapo. Simu tu inapigwa hapo. Msijali, hiyo ni hali ya dunia. So mzee akagojea, mama ameingia, anaambia watoto harakisheni, ndio warudishe gate wafunge. Harakisheni. Ameenda sasa, amepiga hodi. Nikasikia nimeitwa jina yangu. Si mnajua kuna zile majina wazee huitananga kama wamekasirika. Saa hizo huitwi jina yako, saa hizo huitwi sweetheart. Kuna ile jina inatumikanga wakati wamekasirika. Sasa nikasikia jina nikajua, wa kumeharibika tu mara moja. Akaniambia nilikuambia na nitakwambia mara ngapi. Sasa niko pale nina assume tu, sitaki rafiki yangu asikie zile mambo zinaendelea. Sasa na yeye ameingia tu hapo kwa mlango, anasikia mzee ni kelele anapiga. Nikaambiwa nilikuambia urafiki wa fulani. Sasa anataja jina ya huyo amesimama kwa mlango. Nilikuambia urafiki wa huyo mama siutaki hapa kwangu, na la sivyo uchukue nguo zako utoke mwende na yeye. Oh, niko tu zile za simuingie, najifanya tu simuingie. Mama alipiganisha mlango, nikasikia gate imepiganishwa, nikasikia sasa akiwa nje ya gate anapiga kelele, anasema hebu tuendeni kwetu tukakula mashida na huko, kama hiyo ndio kama kwani wanafikirianga nini tunakujenga kukula kwao? I was like, huh? Kwani alikuwa anagojea? Na wacheni niwaambie, wacheni niwaambie, unajua hiyo urafiki ilienda wapi? Kupigana vita ya mwili. Kwa sasa alianza kunitafuta na vitu zangu, akisikia nimepatia neighbor karai, Anakuja, hebu nipatie ile karai ya Suzie, nimeongea na yeye nitamrudishia. Sasa nauliza, neighbor anakuja ananiambia na karai yako ilichukuliwa na yule rafiki wako. Sasa unajua hawajui tumekosana. Sasa na mimi kwangu ninajua already urafiki sasa iliisha, kwa si niliambiwa niachane na yeye. Na alisikia hizo story zote, lakini sasa si alienda tu na ile machungu. Kumbe kuna ile kitu alikuwa amenitegea, alikuwa anataka maybe boma yangu iishe. So na wewe unataka kuambiwa mara ngapi uachilie nyasi? Unataka kuambiwa mara ngapi uache kufuatana na sungura? Ni kwa sababu sungura ni mjanja kukuliko. Sasa unataka tukusaidie namna gani? Sema yeye boma yangu iliisha, sijui nini. Bibi yako tu anajaribu kukuambia, au marafiki zako, si bwana tu anaweza kuwa ati anakosea, ama si bibi tu anaweza kuwa anakosea. Pia hata watoto wetu pia tunajaribu kuwaelimisha, tunajaribu kuwaambia ipi ya pressure uko nayo. Maybe unaona marafiki anatembea nao sasa wameanza kuvuta bangi, wameanza kukunywa zile madawa wanakunywa, mtoto anabadilika, unashindwa kama ni kijitu unalea ama ni mtoto, lakini hawasikii. Akitusi tujaribu sasa tu tuelimishane, tujue tutasaidiana namna gani. Ni kwa sababu mahali Kenya tumefika, inafaa tusaidiane. Na pia kama ni rafiki unatafuta, tafadhali ninawaomba, tafuta yule rafiki, tembea na yule rafiki ambaye unajua kuna kitu anaongezea kwa maisha yako, si kitu mbaya. Na ukiona umetembea na rafiki mwaka mzima na hakuna mabadiliko ameleta kwa maisha yako, na mshike hiyo. Ukiona umetembea na rafiki kwa mwaka mzima na hakuna mabadiliko ameleta kwa maisha yako, jua huyo sio rafiki. Ni kwa sababu rafiki akikuja kwa maisha yako ni lazima a make different, hata we mwenyewe ukionekana. Kwa sababu si mzungu alisema, show me your friends, I tell you whom you are. Kama unatembea na rafiki mbaya, tunaona tu, tunajua tu, kwa sababu ya mienendo yako. Pia ni kwa sababu huwezi tembea na rafiki mbaya na we ukuwe mzuri. Kama unatembea na marafiki wazuri, wacheni niwaambie pia hiyo tunaona na tunajua sana. Ni kwa sababu tutaona changes. Kama ulikuwa mbaya na unatembea na rafiki mzuri, anajaribu kukuvuta, anajaribu kukuvuta ukuwe mzuri. Lakini kama wewe ni mzuri, alafu utembee na huyo mtu mbaya, uone sasa tabia zako zimeanza sasa kushukiwa na watu, zinakuwa mbaya, chunga sana mahali anakuelekeza. Maybe anakuelekeza kwa ile shimo, na before uanguke unaambiwa achilia nyasi nikuokoe. Wachilia huyo rafiki ili Mungu akupatie rafiki ambaye ataleta manufaa kwa maisha yako. So tafadhali, tunapoendelea na mwaka, nataka tuelimishane, nataka tuelimishane. Nataka kama hiyo ni story ambayo umepitia challenges, umepitia ugumu wa maisha. Maybe ni ndoa ulijaribu ukaona haisimami, ukapitia mambo magumu, ukasikia kwamba sasa mimi nimeshindwa, mpaka kuna wengine hata unapatanga mtu anakuambia mimi hata dawa sijakunywa once, sijakunywa twice, lakini Mungu amekuokoa na umetoka kwa hilo jambo, umetoka sasa kwa hiyo kiewa, ikio kibaya, ikio kia kufikiria tu ni lazima nikufe. Kwa hata mimi niwahi jipata kama nimesimama roundabout hivi ninagojea ile gari kubwa. Hata mimi niko na historia ya kupeana, nikipata tu mtu siku moja anihoji tu, hata mi tu niko pia na testimony ya kutoa. Ninajipata tu niko kwa roundabout, ninagojea, staki kagari kadogo, nataka ikio kikubwa. Mnaonanga zile malori zile kubwa kubwa zimebeba mamizigo, ikinigonga tu once, sita miss, direct to hell, kwa sababu hiyo si ni ya kujitakia. So unajua kuna wengi wamepitia, na unaweza kuwa baraka sana kwa ule mtu mwingine, hata neighbor yako ukiona ile mienendo anaenda nayo, hata watoto wetu, usingojee tu mtoto wa rafiki yako ati apotee na unamwangalia tu kwa macho. Kwa nini? Kuwa mzazi mzuri, be nice. Wacha kusema wacha apotee, mamake anajifanyanga sana, anaringa sana. So utaulizwa huo uhai wa huo mtoto, imagine utaulizwa maisha yake. So usikubali apotee, usikubali afanye mabaya kama unaona. Na tutaendelea kushirikiana pamoja. So nilikuwa tunataka tujue hiyo tunapoendelea na huu mwaka ambapo tunaamini ya kwamba Mungu anarejesha. Ni mwaka wa urejesho, ni mwaka wa kubadilishiwa mambo.
Wewe unaweza taka maisha ya wale wengine ibadilike kwa sababu tu maybe uko pale tu unajipenda, unashikilia maisha yako, unaomba Mungu kila siku, nibadilishie maisha, nibadilishie marafiki, lakini wewe unaona rafiki yako anapotea na huwezi mwambia, unaona neighbor yako anapotea na huwezi mwambia. So situwe watu wa kuangalia wale wengine, wa kujali maslahi yao. Ni kwa sababu ukijali yangu, naye Mungu atajali yako, ama atatuma mwingine ajali yako. So be nice to others. Be nice to others. Na Mungu anapoona roho zetu tu ni safi kwa wale wengine, atabadilisha maisha yetu, atabadilisha mambo yetu, na hata hiyo tunatarajia Mungu atutendee, ataendelea kutenda. So I love you guys, I love you guys. Endelea kushare, endelea kufollow, endelea kuview, view story mpaka iishe tu. Tafadhali, kuna kitu moja tu utapata pale, kuna point moja tu utapata pale itakusaidia. So tuendelee, nataka comment zenyu please, nataka comment zenyu, ama call me, namba yangu siko pale, si niliwapatia. Call me niambie, Suzie, niko na hii burning story, burning testimony. Tushare tu pamoja, tusaidie watu wetu. Mwaka huu si wa kulala, ni wa kuamka na kuamsha pia wale wamelala pia. Si tunaambiangwa ati usiamshe alalae, utajipata umelala. Nataka tuamshe sasa, lakini si tulale, tuamshe ndio hata nao wajisikie pia ni watu. So until tomorrow, I love you guys, I love you guys. Muendelee kufollow, muendelee kushare, muendelee kusubscribe, kuview na pia kushare, share, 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 share. Queen Suzie Official. Ni nyinyi mlinipatia hiyo, kwa hivyo ni yangu na yenyu, ni yetu sisi wote. So I love you guys, I love you guys, I love you guys. Have a nice time. God bless you. Bye.